Habari, karibu katika mada ya leo. Leo tutajifunza moja ya mada muhimu kuhusu jinsi gani ambavyo unaweza ukaondoa ganzi kwa urahisi. Tunajua kwamba ganzi ni ile hali ambapo unahisi au unapata hisia za kupotea hisia kwa kiungo fulani, kupata hisia za kuchomachoma, na hali hii hutokana na kuasiliwa kwa mfumo wa fahamu, yaani mfumo wa neva, na inaweza ikasababishwa na vitu mbalimbali. Sasa leo tutaangalia jinsi gani ambavyo unaweza ukajikinga na ganzi au ukaondoa ganzi kwa haraka sana katika hiyo sehemu katika mwili wako. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikuletea mada hii kwa undani. Kwanza kwa ufupi tuangalie ganzi husababishwa na nini? Ganzi huweza kusababishwa na vitu mbalimbali ikiwemo kukaa eneo moja muda mrefu, kuwa na maambukizi ya bakteria, kuwa na kama umepata ajali, kama una magonjwa sugu kama ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa presha, kama pia una hali mbalimbali, kama una kidonda cha muda mrefu unaweza pia ukawa umepata ganzi, au inaweza ikapelekea na shida nyingine yoyote ile. Lakini pia kuna ambao wanakunywa pombe wanaweza kupata ganzi. Leo tutaangalia jinsi gani ambavyo unaweza ukaondoa ganzi au ukazuia ganzi katika mwili wako. Njia ya kwanza, hakikisha unapata lishe bora, lishe yenye vitamin B inaweza inapatikana katika mayai, samaki, nyama, mboga za majani, Mediterranean foods. Lakini pia tunashauri kutumia maji mengi katika lishe bora. Lakini pia tunashauri vyakula ambavyo unatumia visiwe na mafuta mengi au visiwe vile vimechakatwa sana na sukari nyingi. Tumia vyakula vya asilia sana, matunda, mboga mboga na vyakula ambavyo vina protini nyingi. Vyakula hivi husaidia kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia kuimarisha mfumo wa neva pamoja na mfumo wa fahamu. Jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya ni kufanya mazoezi. Unapata ganzi hasa bila kuwa na changamoto au ugonjwa sugu, tunashauri uwe unafanya mazoezi angalau dakika 30 kwa siku. Mazoezi yanaweza kawa ni kukimbia, kunyosha viungo tunaita stretching, lakini pia inaweza kawa kuogelea, kuendesha baskeli, inaweza kawa ni mazoezi ya kuruka kichula, unaweza kuwa unarukaruka, ukaruka kamba. Ni mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuondoa ganzi au kupunguza ganzi katika viungo vyako. Push up pia unaweza ukapiga push up 30, squats. Ni mazoezi ambayo ya kawaida kabisa husaidia kuimarisha mfumo wa fahamu na kuondoa ganzi katika mwili wako. Jambo la tatu ambalo unaweza kulifanya kama umepata ganzi kutoka katika eneo la ofisi, unaweza kuwa umekaa muda mrefu ukapata ganzi kwenye kiti. Tunashauri kila baada ya saa moja ikisha basi au masaa mawili basi badilisha mkao. Kama ulikuwa umekaa sana basi simama, tembea kidogo, chuchumaa, na usikae katika mkao mmoja muda mrefu. Badilisha mkao kila baada ya saa moja. Ukisimama sana basi kaa, tembea, badilisha mkao mara kwa mara. Usikae katika mkao mmoja kwa muda mrefu, kwani kukaa katika mkao mmoja muda mrefu husaidia kuasili katika mfumo wa neva. Lakini ukiwa unabadilisha unaboresha afya yako katika mfumo wa fahamu. Jambo jingine ni dhibiti magonjwa sugu. Tunazungumzia ugonjwa wa kisukari, lakini pia ugonjwa wa presha. Magonjwa haya yamekuwa yakisababisha ganzi mwilini, yanaweza yakasababisha tunaita ugonjwa wa kupooza kiharusi, stroke, na ukapata ganzi, lakini pia yakasababisha hali ya ganzi. Kwa hiyo unapaswa kutumia mbinu za kudhibiti ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa presha kwa kutumia ushauri wa daktari, kupitia vyakula, kupitia mazoezi, kupitia dawa kama una magonjwa haya. Jambo jingine ambalo unapaswa kulifanya ni kuepuka unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara, kwani vitu hivi vimekuwa vikipelekea baadhi ya watu kupata ganzi. Mtu akilewa sana anapata ganzi, anatetemeka kabisa, na muda mwingine tunaita anaweza akapata alcoholic intoxication. Hii inaweza ikapelekea mtu kuwa na dalili ya ganzi. Tunashauri mtu kama anapata ganzi mara kwa mara aache unywaji na utumiaji wa pombe. Kitu kingine ni afya ya akili. Kuna muda unaweza ukapata msongo wa mawazo ukaanza ukapata ganzi. Kwa hiyo tunashauri mtu atumie mbinu za kudhibiti msongo wa mawazo. Kama una mawazo mengi, una depression, basi wafuata wanasaikolojia au tumia mbinu ambazo tunazifahamu. Kwa mfano, kuna kufanya meditation, unaweza ukafanya tafakari, unaweza ukapata sala kumwomba Mungu, lakini pia unaweza Ukatumia mbinu zozote zile kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa na afya bora ya akili na unakuwa hauna msongo wa mawazo. Unaweza kuwa unasoma vitabu, unaongea na marafiki, unaongea na ndugu jamaa na marafiki ambao wanakuamini, au unashirikiana na jamii katika kutatua matatizo yako. Hii pia inaweza kusaidia kuondoa ganzi mwilini. Kitu kingine ambacho unapaswa kufanya ni kupata muda wa kupumzika. Kuna muda unapata ganzi katika mwili kuonyesha kwamba mwili wako sasa umechoka, unahitaji kupumzika. Inawezekana umekaa muda mrefu unafanya kazi, hata usiku, hata mchana, umekaa muda mrefu kwenye gari, basi tunashauri kwa siku hakikisha unapata muda wa kulala walau masaa 7 mpaka 8 ili upate muda wa kutosha kupumzika, kutafakari na kufanya mambo mengine ya ujenzi wa taifa. Tunashauri hakikisha unapata muda wa kupumzika angalau mara moja kwa siku. Kitu kingine ambacho unapaswa kukifanya ni kunywa maji ya kutosha. Tunashauri kwa siku mtu wa kawaida anywe maji angalau yasiyopungua kiwango cha lita 2 kwa siku ili aweze kutoa mkojo kuanzia mililita 800 na kuendelea. Hali hii inaweza ikasaidia kuondoa sumu mwilini na kukufanya wewe usipate ganzi mara kwa mara. Kwa hiyo hii pia inaweza ikasaidia kwa wale watu wengine. Tunashauri jitahidi wewe unakunywa maji yasiyopungua lita 2 kwa siku. Kingine unachopaswa kufanya ni kupata ushauri wa daktari kama una changamoto ambazo ina ganzi inaendelea kwa muda mrefu. Ukiona ganzi inaendelea kwa muda mrefu, basi hakikisha unaonana na daktari ili aweze kukuchunguza afya yako na aweze kukupatia ufumbuzi kuhusu afya yako. Kama kuna changamoto yoyote aweze kuitatua. Ulikuwa naye Daktari Lenny Komba. Naamini kuna jambo ambalo umejifunza kuhusu jinsi ya kuondoa ganzi katika mwili wako. Niandike kwenye comment section jambo gani ambalo ungependa kujifunza, lakini pia share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujifunza zaidi. Nikukumbushe, bonyeza button ya subscribe ili uwe mwanafamilia wetu na uweze kujifunza tena na tena. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki.